Hali ni mbaya sana kila kona ya Uhispania, hasa hasa katika jimbo la Catalonia, Costa Daurada, Lleida, Tarraco, Tarragona, baada ya serikali ya nchi hiyo kutoa oda ya kufanyika msako mkubwa nchi nzima na kukamata wazee, watoto na wajawazito pia, kisha kutokomea nao kusikojulikana. Hii ni kwa kile ambacho waliamini kutapunguza idadi ya raia nchini humo baada ya hali ya maisha kuwa mbaya kinoma. Hivyo only option ikawa kuwa educate baadhi ya raia ili wengine waweze kusurvive. Na ndo hapo sasa msako mkali ukapita na wazee, watoto na wajawazito pia wakawa wamekamatwa, kuteswa na kuuawa vibaya vibaya, ili at least kwao iwe rahisi yao wasijimiss mgao, ila polisi nao wakaforce wao kutumia ubavu. Yo, hali ikazidi kutisha sana. What a sad moment. So hali hii ikapelekea watu ambao walijua kabisa wako hatarini kuuawa katika msako huu kuanza kukimbia nchini humo na kutafuta hifadhi eneo lingine. Na katika watu ambao walikuwa wanaikimbia Uhispania alikuwako huyu mwamba kuitwa Nico, ambaye mpenzi wake Bibi Maya alikuwa ni mjamzito, so alikuwa hatihatiani kuuawa. So mwamba akawa anampambania mkewe kumtorosha nchini humu, na njia pekee ilikuwa ni hii ya kimagendo bana, kupitia makontena haya ambapo wao na watu wengine wangefichwa humu ndani kwa siri na kutolewa nchini humu kwenda abroad. And mind you, pia askari wote wa Spain wako macho kuweza kutazama. Watatoka? Nowhere. Haya bana, safari ikawa imeanza kuwatoa watu hawa katika ardhi ya nchi hii ambayo imejaa ubabe wa kimadaraka na matumizi ya mabavu pia, nchi ya Uhispania. Huku kontena hili pia likiwa limewajaza watu hawa, ikiwamo mwamba Nico na mkewe pia Bibi Maya ambaye alikuwa ni mjamzito. And as I told you, nchi hii pia ilikuwa imeingia machafukoni kinoma baada ya hali mbaya pia ya maisha, na serikali ya nchi hii pia ikaona the only way ni kupunguza idadi ya raia bana. So wazee, watoto na wajawazito pia ndo hivyo wakawa wanakamatwa na kuuawa vibaya. Na ndo kama hivi ambao wamebahatika kuchoropoka, wanatafuta means nyingine ya kuikimbia nchi hiyo, na ndicho pia ambacho alikuwa anakifanya Nico na mkewe Maya ambao walikuwa wanakimbia nchi hii ili kutafuta hifadhi eneo lingine. Sasa wakati msafara huu uliowabeba watu hawa ukiwa unaendelea endelea bana, ili kuwatoa nchini humo ambako machafuko yalikuwa yanazidi kinoma, lakini hafla wakahisi nje kama kuna tatizo hivi, na gari nalo likasimama likawa liendi, na nje kuna kelele, imefungwa bendi, nafsi zikawastua zikasuka dredi, na hofu mioyoni mwao zikawazidi, na ikabidi huyu mwamba asonge mbele kutazama. So huyu mwamba alipoenda kufungua akutana na kundi kubwa la wenzao ambao nao pia walikuwa wanakimbia nchi hii kwa njia hii hii ya magendo kama wao pia walivyokuwa wanafanya. So wakavamia na kuingia, kitu ambacho kilipelekea mwamba akajikuta amepotezana hadi na mkewe bana. Na idadi ya watu pia ilipokuwa kubwa sana kwenye container ikabidi pia wapunguzwe, and unfortunately pia mwamba ikawa miongoni mwao ambao inabidi wapunguzwe. Na hata mwamba alipojaribu kuambia kuwa bana niko na mke wangu pia, lakini hawa hawakuwa na muda hata kusikiliza bana, wakamtoa kwa nguvu na kusepa naye. Mkewe ambaye alikuwa ni mjamzito alipojaribu kumfata, kumshika, kumkamata. Yo, kumbuka huyu bibie hali yake alionayo ujauzito ingekuwa ngumu kusurvive bila mumewe katika hali hii, lakini akajikuta macho yake anamuona mumewe kwa mbali akiingia kwenye kontena lingine baada ya kutolewa na kupunguza watu kwenye kontena hili. Afanye nini Maya? Waendako hakujui, alikuwa anakimbia machafuko tu nchini mwao na kutaka kukimbilia mbali, na akiwa na mumewe na nguzo yake ndo huyu mumewe, lakini inabidi atoke bila mumewe, na huyu mumewe ndo angemsaidia hii safari, na mumewe ndo yule anasepa kwenye kota lingine, huku mumewe ambaye alimzoea yuko hapa, na watu hawa bila mumewe watawezana kweli kwenye ile kontena? Ikabidi bibie awe mpole, aendelee na hii safari bila mumewe bana. Safari hii ya wakimbizi hawa na simulizi pia ya Maya kutoka kwenye ardhi hii ya Uhispania kuitafuta nchi ya Ireland ambako aliamini yeye na mumewe pia kuwa wangeenda kupata hifadhi. Hii safari ilikuwa inazidi kuwa na misukosuko mingi, ukiachilia mbali ujauzito alionao bibi Maya, lakini pia kutenganishwa na mumewe ambako kulitokea hafla, plus pia namna ambavyo kontena lao pia litakuja kushtukiwa na hawa wakaguzi wa kijeshi wa serikali ya kidikteta wa Hispania, na wakahisi kwamba humu ndani kuna vitu sio bure. Mind you, pia humu ndani kweli kuna vitu, ni hawa viumbe, na ni hao ilikuwa ni kutoka Uhispania, na maaskari hawa wakasema hakuna wa kutoka humu ndani. Licha ya jitihada za watu hawa kujificha kwa siri kontenani, lakini stili makamanda hawa pia wakawa wamewastukia na wakawamiminia risasi mbaya sana.
Kitu pekee ambacho ni kizuri jinsi ambavyo Maya yeye alikuwa amejificha darini, so hakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na uwawa hivi na wajamaa bana, kwa sababu walijua kabisa hawa raia wangetoka na kupeleka taarifa nje ya Hispania, hali ya kimataifa ingekuwa mbaya nchini Hispania, so akaamua kuwa eradicate pale pale bana. Na ndo hili pia jambo likapelekea safari hii ya Maya kuwa ngumu zaidi. Yes, baada ya kujificha alijinusuru kubaki na uhai, lakini akajikuta pia amefungiwa humu ndani bila kujua pia kontena hili kwamba lina mtu ndani. Wao walidhani hakuna mtu ndani kwa sababu watu wote waliwaua na kusepa nao, lakini ndani bana kumbe kuna mtu, na ndo Maya akafungiwa mwenyewe, yuko peke yake, mjamzito, mumewe hayupo, hakuna mawasiliano. Inabidi hakikisha anatoka hapa Uhispania na kuitafuta Ireland ili kujinusuru yeye na mtoto wake. Bana, nini ambacho kinaendelea hapa? Utafute huu mzigo uweze kuutazama. Ni safari ngumu sana kiukweli ya Maya plus pia mume wake Nico ambaye hayuko kwenye ile container, yuko kwenye container lingine, lakini pia jinsi ambavyo bibi alisurvive na ujauzito wake ambao ulikuwa muda wowote anaelekea kujifungua. Mzigo unaitwa